Kileleni?
Kuna baridi.
We wacha we. Sawa, tuambie bwana, nilikuwa nimekuja hapa tuzungumze mjadala wa saizi mtandaoni. Nilitamani sana kukutana na Eliza nisikie neno lake. Eliza, lakini pia Yanga siku ya karibia takriban 20 na uwanja haujaanza kujengwa. Tuanzie kwanza hapo. Unazungumziaje swala la uwanja mpaka sasa?
Unajua mimi siongei kwa mihemuko, na uwanja sio yani uwanja haujengwi kama unavyojenga choo chako cha nyumbani. Uwanja ni project ya muda mrefu. So mimi huwa naamini hamna siku inaitwa kesho. Kila siku huwa naamini ni leo. Kwa hiyo ikipita ile miezi 18 mpaka 24 nitakuwa na kila sababu ya kumuuliza kiongozi kwa nini hatujafanikiwa.
Ikipita miezi
18 mpaka 24 ambayo alisema ndani ya miezi 18 mpaka 24 tutakuwa tunauzindua uwanja wetu, basi nitakuwa na kila sababu ya kumuuliza
wakati huo mnaelekea kwenye uchaguzi na muda wake unaelekea kuisha.
Hiyo haijalishi, sisi tuko ndani ya ule muda, kwamba muda wake, yani muda aliotaja miezi 18 mpaka 24, ikitamatika uwanja haujakamilika, tutakuwa na kila sababu za kumuuliza kwa nini uwanja haujatamatika, lakini hatuwezi kumuuliza sasa hivi. Muda wake unatamatika, tunao uwezo wa kumrudisha madarakani ili akamilishe project ambayo yeye aliianzisha.
Mna uwezo wa kumrudisha
madarakani, kwa sababu sisi ndio tunaomhitaji au sisi ndio tunaompigia kura. Kwa hiyo muda wake umekwisha, lakini pia anayo room ya kugombea, na sisi wanachama wa Young Africans tunaweza tukamrudisha madarakani ili aje aikamilishe project aliyoianza. Kwa hiyo sioni sababu ya kuendelea kubishana na watu. Unajua Tanzania kidogo niseme sijui elimu yetu inakuwa ni ndogo, hasa kwenye kuelewa vitu kama hivi vya mkataba ambao uko ndani ya muda kadhaa. Tayari ushaambiwa ndani ya miezi 18 mpaka 20 mpaka 24 tutakuwa tunazindua uwanja. Huo muda bado haujakwisha, alafu bado unaanza kulalamika. Na isitoshe uwanja unajengwa Jangwani, ofisi za viongozi ziko Jangwani, unaenda kujirekodi Jangwani. Why usiingie ofisini ukapata maelezo zaidi, alafu utakachokuwa umekiambiwa sasa una kila sababu ya kukaa kusubiri kile ulichoambiwa kisipotimia, so uje ujitokeze uanze kuuliza. Sasa unapoenda kuuliza kwenye vyombo vya habari, unatarajia nani ambaye anakuja kukujibu? Huwezi kumpata atakaye kujibu. Zaidi sana utakutana na mashabiki wa Young Africans ambao wamebobea, watakuataki, wewe utabaki kulaumu. Kwa namna moja ama nyingine yeye yuko sawa, lakini kwa namna moja ama nyingine hayuko sawa kwa sababu muda bado haujakwisha. Kwa hiyo muda ukikwisha, vitu havijakamilika, ana kila sababu ya kwenda kuhoji, ana kila sababu ya kulalamika, ana kila sababu ya kuzungumza.
Tegemeana unauahidi umma.
Ninachokuambia ni kwamba project ya uwanja sio project ya choo chako cha nyumbani. Choo cha nyumbani unaamka asubuhi unachimba shimo saa 12 kimekamilika. Sio project ya uwanja. Project ya uwanja inahitaji vitu vingi, inahitaji process ndefu, inahitaji magreda, inahitaji mavyuma ndio yawepo pale. Choo chako unaweza ukakata mti wa nyumbani kwako ukaenda kuzibia shimo na choo kikainuliwa. Kwa hiyo bado tunarudi pale pale kwamba bado muda haujatamatika. Muda ukitamatika inaitwa kesho. Kila siku ni leo. Hakuna siku inaitwa kesho. Kila siku ni leo.
Sawa, kuhusiana sasa na huko majirani kwamba mjini hapa wameshashusha Irizar yao, lakini mambo yamekuwa mengi sana. Wachambuzi wa magari wameingia mjini, mkiwemo pia mashabiki wa Yanga. Mmekuwa mkiponda kwa namna moja ama nyingine used na nini, pengine hili nyinyi haliwapi chachu, na huku mkitazama wachezaji wenu huwa hawatumii basi ambalo mko nalo, hasa kwenye kuingia uwanjani, wao wana kodi cost.
Sio wachezaji wetu, sisi hapa ndo huwa tunaamua. Viongozi ndio wameamua hivyo. Basi lipo na halitumiki, costa zinatafutwa. Ushawahi kusikia mchezaji analalamika? Jibu ni hapana, si ndio? So nenda wanatupatia matokeo. Tukutane uwanjani. Wewe uwe na gari lako la Irizar, uwe na Yutong, uwe sijui na gari gani, mwisho wa siku tutakutana uwanjani. Ningewaona wana akili timamu kama wangehoji kadi za wanachama, kwa sababu kadi za wanachama unapozizungumzia maana yake unazungumzia kitu ambacho una uhakika nacho. Kadi ya wanachama ukisha kuwa mwanachama, ukilipa pesa yako, una uwezo wa kwenda kutafuta gari, una uwezo wa kuipeleka ile gari gereji, una uwezo wa kumtafuta mchezaji ambaye wewe una uhakika naye. Lakini unalizungumzia gari ambalo tayari likija likaharibika, likikaa ndani hakuna wa kulitengeneza. Kwa hiyo unapolizungumzia gari la Simba, Hivi wewe ulishawahi kuona gari linanunuliwa Ulaya linaletwa gereji Tanzania? Kwamba gereji za Tanzania ni bora kuliko gereji za Ulaya.
Kwamba muda huu liko gereji.
Liko gereji, maana yake humo hamna gari. Hilo gari ni used. Haiwezekani utoe gari Ulaya afu lilete Tanzania gereji.
Ukauliza mmeliona wapi?
Sasa hata kwenye jezi walikuwa wanaficha hivyo hivyo. Walificha hivyo hivyo, lakini tukawaambia hizi ndo jezi zenu zina kilikuu hapa mbele. Mwisho wa siku wakazileta zile zile, wakaanza kusema huyo mtu aliyepiga picha hizo jezi zetu simu yake ilikuwa mbovu, haina quality. Kwa hiyo mwisho wa siku zikaja zile zile, wakaja kubadilisha ajenda kwamba jezi zetu za kuskani. Kwa hiyo kuskani ni kitu cha kawaida mno, labda kama ni wao. Umeelewa? Na hata sisi wenyewe tumewaskani goli 5. Umeelewa? Ndani ya misimu mitano tumewaskani goli 5. Kwa hiyo wangekuwa na akili timamu kama kweli wangeweza kuwasimamisha viongozi wao na kuwahoji kadi za wanachama ziko wapi.
Ndio, inasemekana kwamba kuhusiana na lile basi lenu kwamba halifiki mkoani. Mambo ni mengi huko mtandaoni sababu ya mijadala kuibuka, ndio maana mnakodi kosa.
Halifiki mkoani kwa sababu sio gari la biashara.
Wanasema kwamba ni yani kilomita zake ni chache.
Sio abudi, ile sio abudi. Hata likiwa chache ni kwa sababu ya raundi za humu ndani Dar es Salaam, umeelewa? Sio kwenda Morogoro, ndege zipo. Ulishawahi kuona Yanga ameshindwa kwenda kusafiri kucheza Mbeya?
Kwamba inatakiwa ikapokee timu.
Eti gari imeshindwa kwa sababu ni mbovu gari ya Yanga, wachezaji wameshindwa kwenda kucheza Mbeya, gari ni mbovu.
Kuna mchambuzi mmoja amesema mtaelewa umuhimu wa Irizar endapo Simba wakianza kutumia Azam wana Irizar, nyinyi wakati huo mna Yuto.
Tanzania hii wachambuzi hawapo. Ndio maana wanashindwa kuzungumzia uhalisia, wanaleta mapenzi yao. Mimi huwa sitaki kuwazungumzia wachambuzi kwa sababu wachambuzi wengi wanaongea kwa mihemko na huwa ni madeiwaka. Asilimia kubwa wachambuzi wengi ni madeiwaka. Kwa hiyo huwa sihitaji kuingia kwenye mfumo wa kuwazungumzia wachambuzi kwa sababu akili zao wanazijua wao wenyewe. Hawana statistics za kutosha. Alafu na mimi Eliza niingie kwenye mkumbo wa kuwazungumzia wachambuzi. Ni vitu ambavyo haviwezekani.
Haya, shukrani sana Eliza.
Karibu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.